Mfaham Stan Larkin, Jamaaa Aliyeweza Kuishi Bila Moyo takriban siku 555 ama mwaka mmoja unusu. Katika stori hii nitakuelezea ni jinsi gani Bwana Stan aliweza kuishi siku zote hizo bila moyo halisi wa mwanadamu. Mimi naitwa Sniper aka The Space Walker. Karibu kwenye The Profile TZ. Usisahau kusubscribe na kutana notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozi upload mtandaoni. Mnamo mwaka 2014 mwezi wa 11, moyo halisi wa Stan ulitolewa katika chuo kikuu cha Michigan Frankel Cardiovascular Center nchini Marekani kutokana na matatizo ya misuli ya moyo wake kushindwa kusukuma damu pande zote za mwili wake. Ugonjwa huu mara nyingi huwa ni wa kurithi, hasa kwa Stan, maana pia kaka yake alikuwa anaugua ugonjwa huu. Pia unaweza ukasababishwa na lifestyle ya mtu ama kukosa mazoezi ama kula vyakula vyenye mafuta. Bwana Stan Larkin badala yake aliwekewa kifaa kiitwacho Freedom Portal Driver ambacho kazi yake ni kusukuma damu mwilini. Kifaa hicho kimeundwa kama mfuko ama backpack, begi la mgongoni lenye uzito wa kilo takriban 6 ama pound 13. Aliishi na kifaa hicho takriban siku zisizopungua 555. Freedom Portal Driver ama Syncardia inatumika endapo pande zote za moyo wa mwanadamu zimeshindwa kufanya kazi ama kazi yake ya kawaida ya kusukuma damu pande zote imeshindikana. Kibegi hicho ama backpack kama unavyokiona kimeunganishwa na mishipa ama mfumo wa mishipa ili kiweze kufanya kazi ya kusukuma damu yenye oxygen mwilini ama kama moyo ambavyo unafanya kazi. Kama unavyokiona, hichi ndiyo kifaa kinaitwa Syncardia ama Freedom Portal Driver ambacho kinafanya kazi badala ya moyo halisi wa mwanadamu. Kwa hakika siku 555 si chache, takriban mwaka mmoja unusu bila moyo inastaajabisha. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu, Stan Larkin aliweza kusurvive na kaa tayari kwa sehemu ya pili ili uweze kujua Stan aliweza kuishi vipi na ilikuwaje siku zake za kawaida. Mimi naitwa Sniper aka Space Walker. Karibu kwenye The Profile TZ. Usisahau kusubscribe na kutana notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozi upload mtandaoni. Bye bye.
Me a long way to brought my life back, to make me as healthy as I am now. Because 2 weeks ago I got the surgery, so, and I feel like I'm ready to take a jog as we speak. Because I'm just, and then with one thing, I like to thank my family for all the support. The greatest support system ever. When I say like greatest, doctor's appointments, when it comes to things like this, they always make sure they made it and came from. But I like to thank the person who gave himself, him or herself, for me. Hopefully one day I can meet the family. That's if they want to meet me. I would like to.